Mpendwa mtazamaji, karibu katika Dominika ya 28 ya mwaka A wa Kanisa. Na masomo yetu tunayapata katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya ya 6 hadi ya 10, na somo la pili tunalipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 14 na 19 hadi ya 20. Na Injili tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Habari kubwa zaidi ni juu ya maisha ya mwanadamu anayepita hapa duniani, kwamba kuna ufalme wa mbinguni ambao ameandaliwa. Na Yesu anaendelea kutoa mafundisho kwamba fanya ufanyalo, ila siku moja tutapita hapa duniani na tutayaacha yote, tutafika huko mbinguni. Na anazungumza habari za mbinguni kwamba mfalme ambaye ni Mungu Baba, yeye aliandaa harusi kwa ajili ya watu wake na akawaita watu wake waende kwenye harusi ya mwanaye. Akawatuma watumwa wake waende wakawapatia taarifa wale waliokuwa wamealikwa waje, lakini wakakataa. Wale watu walikuwa wametingwa sana na shughuli za kidunia. Mmoja yeye alikataa kwenda kwenye ile harusi kwa sababu ya kazi zake za biashara, mwingine mashamba, hawakwenda. Akakazania kwamba nimepata hasara nyingi, nimechinja ng'ombe zangu, nimeweka vinono, kwa nini hamji? Mashamba, biashara na tabia mbaya ya wivu ya kutaka kuweza kuvimiliki vitu vya duniani hapa, vya kuweza kuwaua wale waliokuwa wametumwa na huyu mfalme, vikazama sana kwa wale watu. Ndipo huyu mfalme hakusita katika hilo, akasema kawaalikeni watu wengine ambao hawa sikuwa nimewapatia mwaliko. Wakaalikwa na harusi ikajaa. Maana yake nini? Tulipata mwaliko mkubwa sana wa kuweza kushiriki katika karamu ya mbinguni kupitia ubatizo wetu. Na kwa sababu kupitia ubatizo wetu tumepata vyeo vitatu: cha ukuhani ambao unatupelekea kuingia patakatifu patakatifu pa Bwana, kusimama mbele za Bwana. Cheo cha ufalme maana yake ni utawala. Utawala maana yake ni kizazi cha utawala. Na unabii maana yake kuweza kutangaza na kuweza kuona mambo ya mbele. Hasa vyeo vitatu ambavyo tumevipata hivi ndio vikatupelekea basi sasa tuweze kuwa watoto wa Mungu. Tumealikwa kwenda huko mbinguni, tutapokelewa kama wafalme, makuhani na manabii. Baada ya ubatizo wetu, shughuli za mashamba na biashara zimetufanya tumekataa huu mwaliko. Na mbaya zaidi, faida ambayo tumeipata duniani hapa kupitia mashamba na tunavyovimiliki kwenye maeneo na biashara zetu vimetupatia kiburi sana, hata cha kuanza kuwaumiza baadhi ya wale watumwa ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewaleta kwetu. Tuwaumiza kwa maneno yetu, tuwapiga kwa mawe, tuwaua kabisa. Mtu anatumia fedha zake kutaka kuweza kumwangamiza mtumishi wa Mungu. Unatumia fedha zako kumnenea mabaya mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Anaweza kuwa ni padri, aweza kuwa sister. Fedha zako, biashara zako, umekataa ufalme wa Mungu. Unasahau kabisa kwamba walikuwepo wafanyabiashara wakubwa duniani wakaondoka, walikuwepo wakulima wakubwa duniani Wakaacha vyote wakaondoka, wakaenda kwa mbinguni, wako walikoenda. Wewe sio wa kwanza. Ndipo basi Mwenyezi Mungu anasema atatuma sasa jeshi lake kuja kuwaangamiza wale wote ambao walikuwa wamekataa ule mwaliko. Baadaye alipoingia katika ile harusi, anamkuta mtu mmoja ambaye hakuwa na vazi ambalo lilikuwa linastahili ndani ya harusi. Maana yake nini? Kila sehemu unayokwenda kuna mavazi. Wakati wa ubatizo wetu tulipewa vazi jeupe ambalo tukaambiwa tulitunze vazi hilo, ambalo wale wote wanaoingia mbinguni mavazi yao meupe yataoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Tutakuwa tumevaa mavazi meupe. Vazi jingine ni vazi la haki, vazi la utukufu au kumvaa Kristo. Ndio itatufanya tuweze kufanana na yeye. Ukikataa kumvaa Kristo, ukikataa vazi hilo la ubatizo, ukikataa vazi la haki na utukufu, ndipo yule bwana harusi ataamuru askari zake utakapoingia kule mbinguni wakufunge, wakutupe nje mpaka utalia na kusaga meno. Mvae Kristo katika safari ya maisha yako. Acha ukatili, kubali mwaliko wa Mwenyezi Mungu anatupatia kila siku, ili baada ya maisha upokelewe huko mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.